Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi la Iran IRGC limezidisha kwa kiasi kikubwa operesheni zake za kijeshi katika ukanda wa Ghuba ya Uajemi baada ya kuripotiwa kushambulia meli ya tatu ndani ya siku moja hii leo Jumatano Aprili 22 mwaka 2026 katika njia muhimu ya bahari ya mlango wa HORMUZ. Tukio hili linaashiria hatua mpya ya kupanda kwa mvutano katika eneo ambalo tayari linakabiliwa na hali tete ya kisiasa na kijeshi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa vyombo vya habari vinavyohusishwa na mamlaka za Irani, meli iliyoshambuliwa imetajwa kuwa Euphoria. Vyanzo hivyo vinaeleza kuwa meli hiyo ilikutwa ikiwa katika hali ya kutatanisha karibu na pwani ya Irani, ikielezwa kuwa imekwama, lakini bila kufafanua iwapo ilikwama kutokana na hitilafu ya kiufundi, shinikizo la kijeshi au sababu nyingine za kimazingira au kiusalama. Mashambulizi hayo matatu yanafuatia mfululizo wa matukio mengine mawili yaliyotokea mapema hii leo ambapo vikosi vya majini vya Irani vilikamata meli mbili na kuzisafirisha hadi kwenye mwambao wa Irani. Televisheni ya taifa ya Irani ilithibitisha kuwa meli hizo zilichukuliwa chini ya ulinzi mkali na zinaendelea kushikiliwa kwa uchunguzi zaidi. Kupitia shirika la habari la Tasnim, IRGC ilitoa maelezo rasmi ikibainisha kuwa meli hizo mbili zilikamatwa kwa madai ya kukiuka sheria za usafiri wa baharini. Taarifa hiyo ilisisitiza kuwa meli hizo zilikuwa zikifanya kazi bila vibali vinavyotakiwa katika eneo hilo nyeti na pia zilidaiwa kuhusika katika vitendo vya kubadilisha au kuficha taarifa za mifumo ya uongozaji wa majini. Hatua za IRGC zinaonekana kuwa na malengo kadhaa ya kimkakati. Kwanza ni ujumbe wa nguvu kwa mataifa yanayoipinga Irani, ukionyesha Teherani ina uwezo wa kudhibiti moja kwa moja usafirishaji wa baharini katika eneo hilo. Pili, zinaweza kuwa sehemu ya mkakati wa kuongeza shinikizo katika mazungumzo ya kidiplomasia kuhusu masuala ya nyuklia, vikwazo vya kiuchumi na usalama wa kikanda. Tatu, ni njia ya kuonyesha uthabiti wa kijeshi na kisiasa kwa wananchi wake na ushirika wake wa kikanda. Hata hivyo, hatua hizi pia zimeibua wasiwasi mkubwa katika jumuiya ya kimataifa. Kwa sasa bado kuna ukosefu wa uthibitisho huru kutoka vyanzo vya kimataifa kuhusu undani wa mashambulizi dhidi ya meli ya Euphoria pamoja na madai ya ukiukwaji yaliyotolewa dhidi ya meli zilizokamatwa. Pia haijafahamika wazi iwapo kulikuwa na majeruhi, uharibifu wa mali au madhara ya kimazingira kama vile kumwagika kwa mafuta. Kwa ujumla, mfululizo wa mashambulizi na ukamataji wa meli unaashiria hatua mpya ya mvutano katika ukanda wa Ghuba ya Uajemi na unaweka wazi hatari ya kuongezeka kwa mgogoro mpana zaidi wa kijeshi na kiuchumi. Macho ya dunia sasa yanaelekezwa katika mlango wa HORMUZ, huku wadau wa kimataifa wakisubiri kuona hatua zitakazofuata, iwe ni za kidiplomasia au kijeshi, katika kukabiliana na hali hii inayozidi kuwa tete.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.